Walimu wengine wanaopenda Afrika. Pamoja na Kiswahili, tunasoma mambo ya siasa, uchumi na utamaduni wa sehemu mbalimbali za Afrika. Sasa nianze kukuelezeni sababu za kupenda utamaduni wa Kiswahili. Ninazo sababu kuu tatu. Kwanza, Waswahili ni wakarimu na watu wenye urafiki. Nimetanabahi ukarimu na urafiki huo kupitia kwa mwalimu wangu. Mara nyingi mimi husitasita kuzungumza na watu wengine, lakini hata mimi ninaweza kuzungumza na mwalimu wangu Mtanzania. Pia hata ukishindwa kuongea Kiswahili vizuri, mwalimu anakusubiri na kukusikiliza mpaka mwisho. Yeye ni mwalimu mzuri sana na ninaweza kukisia kwamba yeye mwenye alilelewa na watu wenye ukarimu na urafiki. Tena nimesikia kwamba Waswahili wanawakaribisha watalii vizuri sana. Ninadhani hata kama kuwasiliana kwa lugha peke yake ni kugumu, Waswahili wanajaribu kumsaidia mtu mwingine na kumsikiliza hadi mwisho. Kwa hiyo ninavutiwa na ukarimu na urafiki wa Waswahili. Pili, nimevutiwa na kanga. Huku kwetu Japani kwa kawaida ninavaa mashati ya rangi hafifu na suruali kama nyeusi au nyeupe zaidi. Nilitambulishwa kanga katika darasa la Kiswahili. Na nilivutiwa sana na aina nyingi za rangi na nakshi mbalimbali za kushangaza. Tulipopata maelezo yanayohusu njia ya kutumia kanga, niliona kanga inatufaa sana. Nimeshangaa kujua kwamba inatumika wote Wabongo wa Tanzania, watu wote wakicheza dansi.
Tafadhali nijulishe mpendo wako wa kanga zaidi kidogo. Unaweza nani kutaja jina moja ambalo unalipenda?
Jina.
Labda ni gumu kidogo, kwa hiyo nani nichague nani nibadilishe swali langu. Unaweza kutaja nani mwanamuziki ambao unampenda?
Ninapenda Ali Kiba.
Mm.
Nilisikia Kadogo iliyotolewa mwaka iliyopita. Nilisikia wimbo wake. Ninapenda wimbo wake.
Vizuri sana. Asante sana.
Asante.
Haya.
Wa kufanana na viazi karanga. Napenda pia ugali. Sijui kama ni kwa sababu umetengenezwa kutumia mahindi. Lakini ugali una ladha safi na ya kipekee ukilinganishwa na wali wa Kijapani ambao una ladha nyingi ndani yake. Nikulapo ugali huu na mchuzi wa nyama ng'ombe huwa nafurahia. Nilipokuwa Tanzania nilikunywa kahawa kutoka Pamoja unaoitwa Pamoja Cafe. Pewa ilikuwa ni kahawa ya papo hapo, yaani instant coffee kutoka Africafe. Baadhi ya safari nilizokuwa nazo huko Tanzania nilisafiri kwa daladala. Nilishangaa kuona watu kama 20 wakiwa ndani ya gari hili kama abiria, wengine wakisafiri kama wamesimama. Tulisafiri kwa basi abiria pia. Siku moja tulikuwa tunasafiri na wanafunzi wa shule kwa basi na kwa ghafla tukaona twiga. Wanafunzi walifurahi kuona twiga kupitia dirisha la basi hilo. Pia tulionania ambao walikuwa wameketi chini ya vizuizi kando ya barabara.
Nilijiunga katika kozi ya Kiswahili cha Iliyotayarishwa Open Academy ya Chuo Kikuu cha Masomo ya Kigeni cha Tokyo kwa muda wa mwaka mmoja. Kozi hii haikuwa bure. Mwalimu aliyenisomesha anaitwa Mwalimu Kadoya. Ninaona yeye anakipenda Kiswahili kweli kweli. Wakati huo nilifahamu kwamba Chuo Kikuu cha Osaka kina idara ya pekee ya lugha ya Kiswahili nchini Japani. Nilipobahari kwamba hata kama mimi nilihitimu shule ya sekondari ya ufundishi tu, inawezekana kusoma Kiswahili kinachofundishwa kwa katika elimu ya juu kwa kupita kozi maalum inayotayarishwa kwa mafundi wanaotoka kusoma madarasa fulani fulani tu. Naomba mwaka iliyopita nilifanya mtihani wa kuingia na Osaka, lakini ninaamua kutumia bahati hii kwa sababu mimi nilifaulu. Kusema la kweli, hasa kunifahadi msamiati kunisumbua sana, ninasahau sahau mara moja, halafu ninahifadhi tena, ninasahau, ninahifadhi. Inanifurahisha sana kufahamu kauli fulani ya Kijapani. Mwezi 4, mwezi wa 4, mwezi.
Asante sana. Asante sana.
Waliniletea kiti, lakini kusema kweli sikuwa nimechoka. Bahati mbaya basi yetu ilipata matata na tulilazimisha kusubiri katika kituo cha petroli. Muda si muda, watoto hao walioishi karibu na kituo hicho walikusanyika karibu nami. Baada ya kujulishana majina yetu, nilishindwa kusema chochote kwa Kiswahili kwa sababu sikujua lugha hii vizuri wakati ule, ila tu nimechoka kidogo. Nilipoona kiti walicholeta, nilitiwa na aibu, lakini vile vile nilikuwa nimesisimuka sana kwa kujua ukarimu wao. Watoto hao wazuri walijitahidi sana kuzungumza nami mimi mgeni kwa muda wa mrefu, masaa 4. Mwenyewe kujifunza Kiswahili, ningeweza kusema maneno niliyotaka kusema. Kwa mfano, nataka kujua zaidi juu yenu, kwa hivyo tuendeleze mazungumzo. Lakini niliweza tu kusema nimechoka kidogo. Hata hivyo, ningependa kudokeza ukweli kwamba kwa bahati nzuri, wakati ule niliweza kujua mambo mengi juu ya wale watoto bila kuwa na mazungumzo ya Kiswahili. Kwa hivyo, nina imani kwamba bila kujua lugha vizuri, kama nikijitahidi kusema bila kujua lugha vizuri, kama nikijitahidi kusema kidogo kimoyo, nitaweza kuelewana nao. Yaani, watoto hao wa Swahili walikuwa na moyo ya upendo na urafiki. Na jambo hilo ndilo sababu yangu ya kuvutiwa na utamaduni wa Kiswahili. Nina imani kwamba madhumuni ya lugha ya Kiswahili ni kuunganisha mioyo ya watu wa vikundi mbalimbali wanaozungumza lugha tofauti.
Asante sana kwa hotuba nzuri sana. Na sasa nani, nataka kuuliza swali moja. Sasa utasemaje kama ukiwaona wale watoto ambao nani uliwaona nani kule pale kituo cha basi, kama ukiweza kuwaona tena utasemaje?
Unasema ningependa kusema nini? Ningependa kusema sasa unafanya nini kazi? Na kuimba wimbo pamoja.
Sawa sawa.
Leo ningependa Zungumza juu ya haiba ya kanga. Kwanza, nilipoona kanga kwa mara ya kwanza, nilivutiwa na rangi zake angavu na michoro yake. Bado ninakumbuka kuwaona wanawake wa Afrika ya Mashariki wakiwa wamevaa kanga kwenye televisheni na kuwaza, nataka kuivaa pia. Kwangu mimi, kukutana na aina nyingi za kanga ni uzoefu wa kipekee wa mara moja katika maisha. Pili, nimesikia kwamba kanga inatumiwa na wanawake wa Tanzania muda wote wa maisha. Kwa mfano, wakiwa watoto wadogo, mama zao wanawabeba na kanga mgongoni, wakiolewa, wakiwa watu wazima wanazivaa kama nguo. Wakiolewa na wakipata mtoto, kanga inatumiwa kama ni zawadi. Halafu wakifa wanafunikwa na kanga. Yaani, kanga inatumiwa katika matukio tofauti tofauti na ya lazima katika maisha yao. Kwa wanawake kusema maneno mabaya, jina linaweza kuwasilisha hisia na mawazo ya mtu kwa wengine. Kanga ina jukumu kubwa kama chombo cha mawasiliano. Kwa mtazamo huu, ninadhani kanga ni moja ya vivutio vya utamaduni wa Waswahili. Ninapenda kanga na ninaitumia kuipamba nyumbani, hasa chumbani kwangu. Jina la kanga yangu linasema, hakuna kama wazazi, Mungu awabariki. Maana yake ni hakuna mbadala wa wazazi. Ninawaombea furaha mama na baba yangu. Sasa ninakaa peke yangu na siwezi kusema asante kwa wazazi wangu ana kwa ana, lakini kila ninapoona kanga hiyo ninaweza kukumbuka hisani ya wazazi wangu. Kutokana na mambo hayo, nimevutiwa na kanga inayowasilisha mawazo ya wanawake wa Kiswahili. Lakini mimi mwenyewe bado sijawahi kwenda Afrika ya Mashariki. Kwa hivyo, ninataka kusafiri huko na ningependa kuchagua kanga ninazozipenda zaidi na kuzivaa. Halafu, ninataka kueneza kuhusu haiba ya kanga kwa rafiki zangu na hata vijana wa Japani. Natumaini wataipenda pia. Asanteni sana kunisikiliza.
Vizuri. Unaweza kuvaa kanga?
Bado sijawahi kuvaa kanga, kwa hivyo ninataka kujifunza kuvaa kanga.
Asante sana, asante sana.
Yakasitishwa kwa sababu ya typhoon. Hata hivyo, mashirika ya ndege ya Afrika pekee ndiyo yalikuwa yanaendelea kutoa huduma. Ni nguvu kiasi gani hiki? Hii ndiyo ilikuwa hisia yangu ya kwanza ya Afrika. Baadhi ya watoto katika vituo vya watoto yatima kuchukuliwa kutoka mitaani. Hata hivyo, baadhi ya watoto walitoroka baada ya miezi 6 au walifariki kwa ajili ya malaria. Mazingira magumu ya watoto hawa kwa kweli yamewapa nguvu na hekima kwa ajili ya kuishi wenyewe. Nimewapa vitu mbalimbali kutoka Japani. Nakumbuka nilifurahi sana kwa kupokea video ya wimbo wa siku ya kuzaliwa kutoka watoto wakati mwanangu alipozaliwa. Babu Kuwahata pia alionyeshwa kwenye runinga ya Kijapani. Kona Tokoro ni Nihonjin. Watu wengi wajulia kwamba Mjapani alijitolea kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hivyo amejulikana kote Japani na amekuwa mtu mashuhuri mno. Mmoja wapo wa marafiki wa Babu Kuwahata Ni kijana anayeitwa Moses kutoka kabila la Wamasai.
Sasa nimetoka lini mara hapa? Kuwapata na wapi?
Ana yupo Japani?
Basi tumalize. Asante.
Asante.
Sababu maalum. Sasa nitazungumzia mambo matatu kuhusu utamaduni wa Kiswahili ambayo nimependezwa kwa kupitia macho yangu, masikio yangu na kinywa changu. Kwanza nitaje jambo linalonipendeza kupitia macho. Ninapenda mpangilio wa rangi za nguo kama kanga na vitenge. Tunatumia rangi mbalimbali ni nguo nzuri sana. Halafu kibuyu cha kanga si rangi zake tu, jina la kanga ni muhimu pia. Kuvaa kanga kunaweza kutuambia mambo mengi. Ninafikiri kanga si nguo tu, ni chombo cha kupashana habari kama mitandao ya kijamii au barua pepe. Inawezekana kutangaza msemo mfupi kwa kutumia kanga. Kanga ilikuwa mbele ya wakati kuliko mitandao ya kijamii. Matamshi yake yananivutia kama muziki. Hasa ninapenda maneno yanayoanza sauti ya M na N. Kijapani hakina maneno kama hayo, kwa hivyo kutamka maneno hayo kulikuwa kugumu kwa mwanzoni. Lakini sasa ninaweza kutamka M na N pamoja na hisia zangu kama nzuri, nzuri, nzuri. Tatu, nitaje jambo linalonipendeza kupitia kinywa. Chakula cha Kiswahili kimeathiriwa na tamaduni mbalimbali, hasa utamaduni wa Kiarabu na Kihindi. Nimewahi kula chakula cha Kiswahili hapa Japani. Pilau ilikuwa tamu sana, niliweza kuhisi viungo vingi visivyojulikana sana Japani. Nilivutiwa nayo sana. Yako mandhari mazuri mengi Tanzania. Bahari ya Tanzania ni rangi bluu nzuri kweli. Mlima Kilimanjaro ni mrefu sana. Masafa baina ya Kiswahili na Japani hayana maana. Jambo muhimu ni moyo tu. Kabla ya kuingia idara ya Kiswahili, sikujua mambo mengi kuhusu Kiswahili. Sasa ninasoma Kiswahili zaidi na zaidi, mambo yanayotaka kujua yanazidi kila siku. Basi kuanzia Oktoba hii nitakwenda Tanzania ili kusoma zaidi lugha na utamaduni wa Kiswahili. Baada ya kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, ninatarajia kuwahadithia watu wengi tajriba zangu nyingi.
Vizuri sana, asante sana. Sasa nina swali moja tu. Nijulishe zaidi kuhusu kiungo kama ulivyosema. Niambie ile nani kiungo ambacho unakipenda. Najua kiungo kuna aina mbalimbali, si ndio? Au aina ya chakula labda.
Ah, chakula ninapenda chapati
Unapenda chakula gani? Mm, mm, mm.
na mbalimbali. Asante sana.
Asante sana. Vizuri.
Makabila mengi mengi hakuweza kujumlishwa na ameshindwa haraka haraka, lakini Kinjikitile amechagua Kiswahili halafu makabila mengi anajumlisha. Na baba wa taifa Mwalimu Nyerere amechagua Kiswahili, lakini sentensi hii ninaacha tena kwa sababu ya Mheshimiwa Mbalozi. Haya, kama watu hawana jinsi ya mawasiliano, wanatumia nini? Wanatumia mdomo badala ya mkono. Katika Tanzania wanatumia mdomo na wanapiga kelele, ninakasirika au nini nini, mpaka mtu mwingine au serikali. Wanapiga kelele kwa Kiswahili au wanaambia barua, vitabu na gazeti kwa Kiswahili kwa kujulisha shida ni nini na amani sana. Hatumii mkono. Lakini bahati mbaya katika Japani mambo mbaya sana. Halafu Speech yangu ni bahati mbaya, kila kitu ninaangalia kicha.
Sawa, asante sana kwa hotuba yako. Nikuulize kuhusu neno moja tu ambalo unalipenda katika Kiswahili. Unapenda neno gani katika Kiswahili? Neno moja kama utaje.
Kama nilifanya kazi katika Tanzania kila weekend bila kazi, lakini nilipenda kituo cha watoto yatima, na jina la kituo cha watoto yatima ni Imuma na inaitwa na Imani, Upendo na Matumaini. Kwa hiyo sio neno moja tu, lakini maneno matatu, lakini imani, upendo na matumaini ni na maneno ambayo napenda.
Vizuri sana, asante.
Saidiwa na wenzangu wengi wa Waswahili. Kwa hiyo hata kama mimi ni Mjapani pekee, sikulisikia upweke. Utamaduni wa Kiswahili una uwezo wa kuunganisha watu wote. Ndiyo sababu ambayo ninaupenda utamaduni wa Kiswahili. Mwaka 2017 nilifika Tanzania tena. Hiyo ni mara ya pili ya kuja Tanzania. Wakati nilipokuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, mara ya kwanza nilitembelea Tanzania kwa utalii, lakini kwa siku 10 tu ni muda mfupi sana. Sikuweza kuelewa vizuri kuhusu utamaduni wa Kiswahili. Kwa hiyo niliamua kwamba siku moja nitarudi tena Tanzania. Baada ya miaka 3, ndoto yangu ilitimia. Kwa bahati nzuri, nilipata nafasi ya kuishi Tanzania kwa kujitolea kwenye JICA. Nilianza kufanya kazi za maendeleo ya jamii kijijini katika Mufindi. Mwanzoni nilikuwa nina wasiwasi kwa sababu sikuweza kuongea Kiswahili vizuri. Wasipoelewa Kiswahili changu nitafanyaje? Nisipokubaliwa kijijini nitaenda wapi? Lakini mara tu nilipofika kijijini nilitambua kwamba sikuhitaji kuhangaika nayo. Ndio wenyeji wote walinikaribisha sana. Kwa bahati nzuri, jina langu Masami ni rahisi sana kwa Waswahili. Kwa hiyo haikuchukua muda hadi likajulikana jina langu. Nilipotembea njiani, kila mara watu waliniita njoo Masami, halafu tulisalimiana. Katika utamaduni wa Kiswahili ni salamu ni muhimu sana. Watu wanaulizana kwa muda mrefu kuhusu familia, kazi na kadhalika. Mimi ninaupenda sana utamaduni huo. Bila shaka nilikuwa sijawahi kuishi kijijini kwa muda mrefu. Hata hivyo sikupata shida kubwa, kwani wenyeji wengi walisaidia maisha yangu. Kwa mfano, binti wa jirani alinifundisha jinsi ya kusonga ugali. Ugali ukiwa mbichi hauruhusiwi, na maji yakiisha, watoto walisaidia kuchota maji. Mimi ninawashukuru sana, bila hao nisingeishi kule kwa raha. Katika utamaduni wa Kiswahili ni watu wanasaidiana na wanagawana kila kitu. Msiba ukitokea, watu wanakusanyika kutoka kijijini kote ili wachimbe shimo, halafu wanakula chakula kwa pamoja. Haijalishi.
Kwenda kama kijana wa kujitolea wa JICA huko Tanzania. Sasa kwa sababu gani uliunga mkono JICA?
Asante sana kwa kuniuliza. Nilisema nilitembelea Tanzania wakati mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini sikuweza kuelewa vizuri. Kwa hiyo nilitaka niishi kijijini kabisa kama nikipata nafasi ya kwenda Tanzania. Katika chini ya taasisi ya JICA ni watu wanapeleka mpaka kijijini. Kwa hiyo mimi ninaona ni JICA ni nafasi nzuri ya kwenda Tanzania. Hiyo ni swali. Sawa.
Asante sana Naibu.
Asante sana.
Kwa mfano, Watanzania ni wapole na wachangamfu wenye maneno yake. Viongozi wetu wa mlima walikuwa wachangamfu pia. Kila wakati wakifurahia mazungumzo na wenzao na kuweka mjini Arusha hospitalini na sokoni.
Maisha ya wenzao. Nilivutiwa hasa na akina mama waliokuwa wakifurahia maisha yao wakivaa mavazi mazuri ya rangi rangi yenye michoro ya kupendeza. Na baadaye niliposafiri Tarangire, nilipata ngumu nyingi za ardhi ya Afrika. Nilivutiwa hasa sana na Tanzania. Kwa hiyo baada ya kurejea Japani, nilianza kujifunza Kiswahili. Ingawa matamshi ya Kiswahili ikibadilisha hisia yangu. Darasani sisi wanafunzi tunafurahia hadithi nzuri juu ya wenyeji, maisha yao, maumbile na wanyama. Kuhusu Tanzania, jambo linalosisimka sana ni uongozi wa Mwalimu Nyerere wa kukifanya Kiswahili kuwa lugha ya taifa na kuwaelimisha wananchi wote wa makabila 121 26 kwa lugha hii na kujenga taifa lenye amani tele. Ninamsifu sana hayati Rais Nyerere aliyetekeleza mipango hiyo yote iliyo muhimu. Ninafikiri kwamba kutokana na jitihada zake kwa sasa Tanzania imekuwa nchi nzuri ya taifa kushinda nchi nyingine zote.
Kwa wasilisho zuri kuhusu Mwalimu Nyerere. Je, ungependa kumwambia mtu yoyote kuhusu Mwalimu Nyerere?
Nilisoma kitabu juu ya Mwalimu Nyerere.
Sawa sawa. Asante sana.
Kazi ya shirika la Japani la ushirikiano wa kimataifa JICA kwa kujitolea nchini Tanzania katika idara ya maendeleo ya jamii katika mkoa wa Dodoma, halmashauri ya wilaya ya Kondoa, kata ya Mnenia. Nilikuwa ninawasaidia wanawake kufanya biashara ya batiki kijijini Mnenia, lakini mara kwa mara walinikera sana, kwani walikuwa wakichanganya kazi na masuala mengine kama vile kutaka kupumzika, kulala, kutaniana na kuwalea watoto wao. Siku moja mama mmoja aliniambia, "Polepole ndio mwendo liho." Nilijua maana yake, lakini wakati huo sikuelewa alitaka kusema nini kwa kweli. Wote tafadhali sema pamoja, polepole ndio mwendo. Asante sana. Nikatambua nia yake baada ya miaka 2, yaani nilipoaga kurudi. Ndiyo maana nilikuwa nimeipa kipaumbele kazi ya biashara kuliko maisha ya mtu binafsi. Wakati nilipoishi pamoja nao, nilipata fursa ya kujifunza mfumo wa maisha yao na mawazo yao. Nikajua maana yake ya undani ambayo mama alitaka kunifahamisha. Yaani mwendo wa kazi, mwendo wa kufanya kazi haraka ndio niliyokuwa ninatafuta, lakini wao hawakujali, bali walijali mwendo wa kazi na mwendo wa maisha kwa pamoja. Lengo lao la kwanza sio kufaulu biashara, bali kuboresha maisha yao na kufanikisha ufanisi wa biashara. Hawajatofautisha kazi na maisha yao. Wanathamini kazi kama njia moja ya kuboresha maisha na hata sehemu katika maisha yao yenyewe. Neno la polepole linamaanisha mwendo wa kuboresha maisha, halafu inatakiwa wote katika jamii waendelee pamoja. Siku hizi wamepanga mashamba na kulima alizeti kibiashara kwa kushirikiana. Pia wanakijiji wengine wamejiunga na miradi hii. Sasa nimejua wao wana uwezo wa kuboresha maisha kwa kuendeleza kazi yao.
Asante sana, asante sana maelezo yako. Sasa methali ulitaja juu ya methali. Sasa unajua, tafadhali nieleze methali nyingine unayopenda. Methali nzuri unayoipenda, tafadhali nijulishe.
Polepole.
Ndio meno. Ni nini?
Sio.
Ah, nyingine methali.
Nyingine.
Haraka haraka haina baraka.